Hi guys, how are you my people? I love you. I appreciate for you visiting my channel and subscribing my channel, sharing my videos, commenting, likes. I appreciate. I say to you, thank you. Asanteni sana. Tuendelee. Tunatakiwa tufikishe subscribers 1000. No, 2,000. Subscribers 2,000. Kwa hiyo tuongeze bidii, tupite kwenye video, tusikilize, lakini pia tusubscribe. Yes, kama mnavyoona hapa nipo na cage. I'm in front of my cage. Nipo na cage. Leo nataka niwa surprise. Kama kawaida tukipokea vifaranga wetu lazima tuwe tuna antibiotic, lakini lazima pia tuwe tuna antidote. Guess what? They are here. Have you seen this? They are here. Kwa hiyo huu ndo mwarobaini wangu, hii ndo siri yangu. Ninakupa wewe kwa sababu nakupenda, ili utakapoanza kufuga usijute wala usiache, uendelee mbele. Hii ndo siri ya mafanikio, kukimbia na zero death katika vifaranga wetu. Sasa leo nina bonge la surprise. Guess what? This is mwarobaini. Hii ndo mwarobaini wetu. Sasa nimewapokea jana juzi, usiku wa juzi kuamkia jana nimewapokea broiler. Kwa hiyo leo ndo siku yao ya kwanza. But today nimepokea broiler. Kwa hiyo ili kupunguza zile ekaeka zile, kwa hiyo nimeona niwaweke pamoja broiler na broiler kwa sababu wote wameingia siku, wametofautiana masaa tu. Kwa hiyo nimewaweka pamoja. So here tunao vifaranga 300 kama mnavyowaona hapa. Tunao vifaranga 300. Tuna broiler 200, lakini tuna broiler 100 kama ambavyo mnawaona. Zungusha kamera taratibu kwenye cage ili waone vizuri. Shusha kamera, lakini usiwakimbize, usiwakimbize. Tembeza kamera yako taratibu, zungusha duara zima. Kama ambavyo mnawaona hapa, tumewachanganya broiler na broiler. Yote yanawezekana under our feet. Yote yanawezekana under our feet. So kama ambavyo nimesema, kwa sababu wametofautiana masaa tu, nimeona niwachanganye pamoja. Najua kwamba broiler wanaumuka haraka. Watakapoanza kuumuka, nitaangalia kwanza, nitapanua hii cage, ili iwe kubwa zaidi. Nitakapopanua hii cage, watakapoongezeka tena, nitatoa cage, nitawaachia hii room nzima, then mpaka nitakapokuja kuwatoa hawa, wakifika broiler wakifika wiki 2 au wiki 2 na nusu, tayari nitawapeleka mabandani. Nitawaacha broiler hapa watimize mwezi mzima. Kumbuka broiler tunawafuga mwezi mmoja na wiki 2, tunawafuga wiki 6, tunawaingiza sokoni. Ukilisha vizuri mwezi mmoja na wiki unaanza kuwauza. Kwa hiyo hawa wana mwezi mmoja tu waende market, lakini broiler hawa tuna miezi nao 6 waende market. Ukifika miezi 3 unaweza ukala, unaweza ukauza kwa ajili ya nyama, lakini kama unataka watage, unataka uuze kwa big profit, miezi 6 kuku anakuwa mkubwa sana, anakuwa na kilo 5 mpaka 6, na unaweza kuuza mpaka 30,000 mpaka 40,000 my friend. Kwa kawaida huwa nakwambia kitu ambacho mimi tayari nimekipitia. Ninakwambia kitu ambacho mimi tayari nimekifanyia kazi. Huwa nafanya research katika vitu vyangu, huwa sikurupuki. And wewe ukifuata ile ninachosema, hauwezi kuwa disappointed na mifugo yako, hauwezi kushindwa wala hauwezi kupoteza vifaranga wako. Kwa hiyo ukiona kitu nakisema, ukifuatilie sana. Tena urudie hata mara mbili mbili, kwa sababu ninafanya research kabla sijafanya. Ukiona nakileta kitu kwenye public kama hapa, ujue niko sawa sawa. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukitaka kuuza broiler kwa faida, fuga miezi 6, lisha kwa bidii. Huyo kuku unamuuza mpaka 40,000 my friend. Lakini ukipokea vifaranga, nimekuwa nikirudia mara kwa mara, huu ndio mwarobaini wetu. Mimi sina hata roho mbaya.
Ninawapenda, ndio maana nawapa siri, lakini mtaenda kwenye chaneli zote wanazofuga hawatawaonyesha hivi vitu. Hawatawaonyesha hivi vitu kwa sababu wanajua kabisa watakuwa wanaharibu maketi zao, lakini mimi wala sina shida kwa sababu najua kila mtu Mungu kampangia riziki yake. After all, wewe ni familia yangu, unakuja una subscribe, una share, una comment, unataka na wewe kufuga, so lazima nikupe miongozo kwa sababu Mungu na mimi alinipa watu wa kunifundisha. Hata kama hakunipa watu, wapo watu walioandika, mimi nikasoma maandiko mbalimbali, ndio maana nikaweza kufikia hapo. Kwa hiyo na mimi nilipewa bure, na mimi natoa bure. Wewe tu nifanyie hisani kwa kusubscribe, kushare, kucomment video zangu. Nakushukuru sana, usiache tu kusubscribe tafadhali, tafadhali. Tunatakiwa tufike subscribers mpaka 2000 huko ndugu zanguni. Kwa hiyo tunatakiwa tupige kazi kweli kweli, na ndio maana na mimi unaona silali, kila nikikaa naangalia leo nashuti nini, leo nawapelekea nini walaji wangu, leo nawapelekea nini familia yangu. Kwa hiyo I'm very concerned with you, so na nyinyi naomba msiniache wala msinitenge, mjitahidi kusubscribe. Naomba sana tujitahidi kusubscribe. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo wewe zitakusaidia wakati wa kupokea vifaranga wako. Juzi niliwaonyesha namna ya kuandaa cage kabla hujawaingiza vifaranga. Tukaja tukawaingiza vifaranga wetu, pia nikawaonyesha namna tulivyowapokea na tuliwapa glucose chick kwa masaa mawili, yani glucose ili kuwapa nguvu baada ya safari ndefu. Then from there tukatoa baada ya masaa mawili ile glucose tukawawekea hizi. Hizi wataenda nazo, hii hapa ni antibiotic Trimafam. Wataenda nayo kwa siku 5, alafu itakaa kando. Hii itaendelea. Hii inaendelea mpaka miezi mitatu minne unaendelea nayo, kwa sababu ni appetite kwa kuku waweze kula vizuri. Kwa hiyo ni muhimu kuwapa wakati wote. You understand my people? Nawapenda sana, nikuvaga na sana. Ninawapenda sana. Kwa hiyo hapa sasa wewe endelea kuenjoy, uone jinsi kuku wetu, vifaranga vyetu kwa mchanganyiko wao broiler na broiler ambapo wana enjoy life. Check hapo. Mwanzo tulipokuwa tumewaweka broiler walikimbia kabisa, wakaenda pembeni kabisa, wakawa wanaogopa. Lakini baada ya muda wakajivisha ujasiri, wakarudi nao wanakula, wanacheza, wakishiba wanaenda kulala, wanarudi. Washachanganyika tena, washajuana ni ndugu. Wanahisi wote walikuja siku moja, kumbe hamna, sisi tumewafanyia uhuni tu hapa. Tumewafanyia majambos, majambos, majambos. Kwa hiyo mambo ndo kama hivyo. Hapo utaona kuna majiko ya mkaa hapa kwa ajili ya joto. Wako very happy, mwanga uko wa kutosha, hewa ya kutosha, lakini room iko very content. Ina joto la kutosha. Halijazidi wala halijapungua. Ndio maana hata mimi nipo hapa ndani na enjoy. Kidole hicho kidole kitazima kamera. Kwa hiyo unatakiwa uwe hivyo. Nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda tena. Ninawashukuru sana kwa kutembelea chaneli yangu. Ninawashukuru sana kwa kusubscribe. Yaani you are in my heart for sure. Bila nyinyi mimi wala nisingekuwa nafanya hii kazi, nisingekuwa najituma kuleta naleta nahangaika huku na huku, walau tu niwape kitu hivyo yani, kwa sababu nyinyi mnanipa majukumu, lakini pia nafanya mazoezi ya mwili wangu, miguu yangu. Kwa hiyo mambo yanakuwa kama hivyo. Tunaendelea, tuna mambo mdogo mdogo. Natamani tu uendelee kuwaona hawa vifaranga jinsi ambavyo tumewachanganya, lakini hawana shida. Hii tu imetokea coincidence kwa sababu wamekuja wametofautiana masaa, ni almost one day wametofautiana masaa. Kwa sababu wametofautiana masaa, sasa hakuna haja ya kuweka keji mbili wakati unaweza tu ukawaweka kwenye keji moja ili unapotoa huduma unatoa wote kwa pamoja. Sasa ukiweka keji mbili, meaning kwamba lazima tutafute room nyingine tuwaweke, na tulishaiandaa room nyingine, lakini tukasema wacha tujaribu hapa, wataweza kukaa pamoja. Tumejaribu, imetiki, imetiki. Kwa hiyo wanakaa pamoja. Ngoja niwashtue huko uwaone watakapokuwa wanatoka. Nataka niwashtue. Nataka niwashtue, sikuweka kamera. Nataka niwashtue. Si unaona? Si unaona? Wameshiba, wamelala. Sasa mimi nataka niwadisturb. You see? You see? Unaona nyeupe ni chache kuliko hizi rangi mchanganyiko, kwa sababu Wao mchanganyiko wako 200 na weupe wako 100, tena wako 103, wameniongezea vitatu. Kwa hiyo unaona eh? Unaona eh? Mambo kama hivi, si unaona wanavyokaa vizuri? Kwa hiyo inawezekana kabisa. Na hii ndio mwarobaini wetu. Nataka nikuonyeshe vizuri, usome vizuri. Hii hapa imeandikwa Amin Toto. Amin Toto, vitamini nzuri sana hii. Na hii hapa ni Trima Farm au Trimazin 30%. Ni wewe tu naenda dukani unaandaa. Kwa hiyo unapojiandaa kuleta vifaranga wako, hakikisha hivi vitu tayari unavyo ndani. Na kuingiza kwenye keji vifaranga wako, hakikisha umeshaweka joto. Unapokuja kuwashusha ndani tayari kumeshakuwa na joto la kutosha. Wakikutana tu na lile joto na vyakula mwadondoshea chini hivi, wanakimbilia kwenye chakula na wanachangamka bila shida. Hawa baada ya siku 3 utawaona ni mbio hizo, mbio hizo, hapa patakuwa padogo. Kwa hiyo mambo ni kama hayo. Kwa kweli nawapenda sana, ninafurahi kuwa pamoja nanyi, ninafurahi kwa kuwa familia yangu. Kama wewe ni mgeni, karibu na ukae hapa hapa. Chumba chako cha kulala kipo kishaandaliwa, chakula chako kipo, so kaa hapa, usiende sehemu nyingine, we kaa hapa, sit here. Nawapenda sana kokote kule Afrika, nje ya Afrika, wote nawapenda sana. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. I love you my people. Ciao.